Harmonize amekiri kufurahishwa na mabadiliko ya binti Paula, jambo ambalo yeye binafsi limemfanya ajione kama ni baba aliyekamilika, huku watu wakishusha mapovu kweli kweli mara tu baada ya kukutana na hiyo posti ambayo Harmonize ameambatanisha na maneno hayo, akifurahia namna ambavyo Paula amebadilika kweli kweli. Na ni kweli ukimtazama Paula amebadilika kwa sasa. Paula wa zamani si wa sasa, yule Paula ambaye alikuwa anarusha vijembe kwa Harmonize huku akisema over my dead body, yani siwezi nikamkubali Harmonize mimi kuwa baba yangu. Na tulimuona namna ambavyo alivyohudhuria ile sherehe ya pete ya mama yake, ni ile tu katika hali ya kumridhisha mama yake, lakini si kwamba kweli kabisa alifurahishwa ama kwa namna moja ama nyingine aliambatana na ile familia kuanzia pale. Hapana, tulimuona akiendelea kujitenga. Hata kwa Harmonize kwenda ilikuwa ni kipengele, kumsupport Harmonize katika nyimbo ilikuwa ni kipengele, lakini once Rayvanny alivyotangaza kwamba ama alivyoposti viashiria mbalimbali vya kwamba ametoka kwa Paula, yupo kwa Faima kwa sasa, ni kama naye Paula akapata ule uhuru kabisa sasa wa kusema oh, kwa kuwa mlitangaza mwenyewe hadharani, basi acha na mimi nionyeshe kwamba nimesharudisha moyo kwa familia yangu, kwa sababu wewe ndo ulikuwa sababu ya mimi kutoungana na hii familia, sababu nilikuwa na kuheshimu, siwezi nikaambatana na mtu ambaye wewe unamchukia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo jambo hili limemfurahisha kweli kweli Harmonize. Na unafahamu hata siku ile ambayo Paula alifanya challenge ile ya Ameloa, Harmonize aliweza kumposti. Yes, aliweza kumposti na kuna namna fulani Paula akawa anasifia kweli kweli zile nyimbo, ukianza na ule Deka na hizi mbili ambazo alizitoa siku za hivi karibuni, huku akimsifia na kumwambia baba, hakika umeweza baba, unaweza, unafahamu. Lakini kuna siku tena ile ambayo Harmonize alimposti kupitia kwenye feed yake pale Instagram akiwa anacheza, yani alimposti Paula, unaelewa, akiwa anacheza pale na Paula akacomment pale kana wanaitana paps na issue nyingine kama hizo. Sasa unaona namna ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri sasa hivi. Yani Harmonize ni namna fulani hivi anajiona kama amekuwa baba mkamilifu hivi, na kupitia kwenye Insta story yake ameweza kushare video ambayo anaonekana hapa Kajala pamoja na mtoto wake Paula wakiwa wanacheza, na bila shaka hii video ilikuwa nyumbani pale kwa Harmonize. Hii video tulikusogezea story yake hapa. Sasa iko kitu alikiposti Kajala kupitia kwenye page yake, lakini hivi ninavyoongea Harmonize ameweza kushare hiyo video, mama na mwana wakiwa wanacheza, ama huyu mke wake na mtoto wake wakiwa wanacheza, then akaandika wow, it was a dream to see my family happy again and God did it, and God did. This video make me feel I'm real man. Kila alichopanga Mungu kitatokea, usikatishwe tamaa, usikate tamaa. Sijui umemwelewa Harmonize. Yani akiitazama hiyo video ye mwenyewe anafurahi na anakuambia kwamba ilikuwa ni ndoto, yani ilikuwa ni ndoto kuona familia yangu ina furaha tena. Mungu amelifanikisha hile. Na akasema hii video inanifanya nijihisi ama nijione mwanaume wa kweli. Kile alichokipanga Mungu kitatokea, usikatishwe tamaa, usikate tamaa. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yake kuona siku moja Paula na Kajala wanacheza wote, ama wanakuwa pamoja, ama wanarudisha ile furaha. Na pengine hii video alichukua Harmonize, yani kwamba hao walivyokuwa wanafanya hivi, pengine Harmonize ndo alishika simu anawarekodi hiyo video, na ndo maana ameweza kushare hapa, kwa maana kwamba ni familia imeungana, yani hapo yuko baba, yupo mama, yupo na mtoto, na ilikuwa ni ndoto yake kuona hiki kitu. Kwa hiyo akimwona pale mke wake Kajala, akimuona pale mtoto wake, licha ya kwamba ni mtoto wa kambo bana Paula, kwake anajiona kuwa mwanaume wa kweli. Sasa hapa aliposema mwanaume wa kweli, ndio watu akasema ma kweli we ni mwanaume wa kweli. Nilijali haswa kwa sababu ni kama umeweka fumbo fulani hivi, unajitapa kwa sababu unakula kuku na mayai yake. Unajua kuna watu ambao wanaamini mpaka sasa Harmonize bado anaendelea kufanya yale mambo na Paula. Yes, yani wanaamini iko kitu. Na ndio maana Paula alivyorudisha moyo Kubali kwamba Harmonize ni baba yake. Wengi sana walimpa onyo akamwambia halahala, sawa muite baba, lakini kuwa makini, kuwa makini, usimchekechekee ovyo na kamwe usiende nyumbani pale ikiwa mama yako hayupo ama ni nini. Yani wengi sana walimpa maonyo na kumwambia kwamba hakuna chochote ambacho anaweza akashindwa kukifanya hata kama ameweza kusameheana na mama yako, yani namna fulani anaweza akayarudia yale. Kwa hiyo ndo hivyo yeye amejiona kama ni mwanaume wa kweli hivi, yani anavyoona hii familia yake imerudi, akimtazama hapo Paula anacheza vizuri na mama yake. Unafahamu Paula ni sawa, ni mtu ambaye kususa, kukasirika, lakini anaipenda sana furaha ya mama yake, yani anapenda kumuona mama yake akifurahi, na ndio maana siku ile mama yake alijikuta akitoa machozi, kwa sababu ni sawa kulikuwa na party ile ya kuvishwa pete, lakini Paula ni kama yani ilikuwa asiende kabisa. Sema akaona tu aende kwa kumfanyia mama yake surprise, na mama yake tuliona namna ambavyo alifurahi, yani kila mmoja pale ilikuwa like wow, Paula amekuja jamani, kweli mzazi hakosei, kweli jamani. Wengi sana walikipongeza kile kitu, lakini kuanzia pale ni sawa alikuwa karibu na mama yake, ila sio kihivyo, sio kihivyo kabisa. Mpaka kuna kipindi Paula akawa anasema anamisi mama yake, kwa sababu Paula alikuwa bado hajafungua moyo kihivyo eti kusema kwamba anaenda hadi kwa Harmonize akimisi mama yake anaenda tu kule. Hapana, yani kwa wiki unaweza kuonana mara moja, lakini sasa hivi unaona ni watu ambao wanaonana mara kwa mara. Kwa Paula ni kama pale kwa Harmonize sasa hivi ni kama kwake, anaenda yes, akitaka gari anaenda na alichokuwa anatembea nalo huko ze Range Rover na nini, yani ni hivyo wanaishi maisha ya kifamilia kabisa. Wengi sana wamekuja hapa kutoa mapovu yao wakimwambia ama kweli, ama kweli wewe ni zaidi ya mwanaume. Kwani ni uongo? Ni kweli wewe ni zaidi ya mwanaume kwa sababu tayari ulishaweza kuwachanganya hao watu kwa wakati mmoja. Wewe anasema baada ya kuwazagamua wote wawili, wewe anasema pumbavu kabisa, inakufanya ujione mwanaume wa kweli. Mimba ya kumpata Paula uliweka wewe, mwanaume wa kweli ni majani aliweza kumpa ujauzito. Sasa wewe unapandisha mabega vipi wakati mbegu zako ni unviable? Jamani, huu ni utani wa ngumi. Kwa hiyo hapa anamwambia kwamba unajiona mwanaume wa kweli, kwani huyo Paula ni mtoto wako wa kumzaa? Kwamba mtoto mlikuwa mmekosana naye pengine, unafahamu? Sasa ingekuwa ni hivyo, ni mtoto wako wa kumzaa, hapo sawa kweli, hata sisi tungesema kweli baba umetengeneza juhudi katika kuirudisha familia, lakini sasa mtoto si wako wa kumzaa, ni nini hiki ambacho unakizungumza? Huyu mwingine alicomment akasema jamaa kafurahi mtoto kuwa karibu yake tena afanye yake, ila mara hii Huyu akasema kwamba du, unatisha, umekula kuku na mayai yake. Huyu anasema kwamba baada ya kuwala mtoto na mama unajoin kidume, nchi uhuru umezidi. Kwa hiyo wengi sana wamefikiria pengine Harmonize ameandika hivyo kwa sababu ile jambo lake limerudi tena, ama kwa sababu anaweza akapata uhuru wa kuendelea kufanya yale, kwa sababu mtoto tayari ameshaanza kuwa karibu na yeye, ama ameshaanza kuwa karibu na wao. Kwa mengine wala sio hiko ambacho amekifikiria, yani yeye amependa tu vile, kwa sababu huwezi ukajua wao ni wanafamilia na wanaelewa binti Paula alivyokuwa hapo zamani, na wanaelewa kabisa kwamba Paula alikuwa ametuchukia, Paula alikuwa kukanyaga hapa akanyaga, Paula alikuwa hataki kuniita baba, Paula alikuwa yani amekasirishwa, hakupenda kabisa na sisi kurudiana. Lakini ndo hivyo sasa. Kwa hiyo unavyoona kabisa kwamba hayo maisha yameshapita, yamekuja maisha mengine, familia imeungana kwa Rayvanny, kwa Harmonize, lakini na hata kwa huyu Kajala kwao ni kitu kikubwa sana. Sema tu ndo hivyo, wabongo ni watu ambao da uwape tu video, uwape tu picha, caption anaweka wenyewe, wanaweza hata hiyo caption ya wenyewe wasielewe kabisa. Ila hapa anasema kwamba amefurahi kwa sababu familia yake imerudi na ilikuwa ni ndoto yake ama ilikuwa ni ombi lake, na hivyo sasa Mwenyezi Mungu amefanya hiko kitu kimetokea kwa mara nyingine tena, huku jambo hilo likimfanya ajihisi ama kujisikia yeye ni kidume, yani yeye ni mwanaume. Jamani, mimi sijui umemuelewaje Harmonize. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi. Mary Joseph nikutakia.